Kwa matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni pamoja na stori za udaku za wasanii mbalimbali na wale watu maarufu ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, subscribe chini ya video hii na kisha turn on notification button ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, sakata la mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady kwa sasa hivi limeweza kupata ufumbuzi kwa sababu Zari the Boss Lady ameamua kuanika wazi majibu ya DNA baada ya muda mrefu kupitia katika mizozo na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz kuhusiana na yule mtoto wao wa kiume ambaye ni NILLAN. Na ikumbukwe hapo nyuma Diamond Platnumz alikuwa analazimisha sana huyu mtoto ni lazima waweze kumpima DNA kwa sababu ya sababu zake ambazo alikuwa hajataka kumshirikisha mzazi mwenzake. Na sababu hizo, baada ya siku kadhaa Diamond Platnumz aliamua kuanika wazi na kusema kwamba haamini kama ni mtoto wake kwa sababu anahisi kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu famous kutoka huko South Africa na anaweza akawa na mahusiano mengine, ndio maana akaamua kufanya DNA. Na DNA hii aliitaka kwa muda mrefu mpaka kushirikisha mahakama, ambayo mahakama hii iliweza kumsaidia kupata kibali cha kufanya jambo hilo. Na sasa hivi baada ya majibu ya DNA kutoka, imethibitika kwamba mtoto yule ambaye ni NILLAN sio mtoto halali wa Diamond Platnumz, na mama yake alimkanya Diamond Platnumz asije akajaribu kufanya vipimo hivyo kwa sababu ataibua mambo mengi na ataweza kujua siri nyingi ambazo hakupaswa kuzijua na zitaweza kumfanya apate pressure na msongo wa mawazo, kwa sababu siri hii Zari the Boss Lady alikiri kwamba aliweza kuificha kwa kipindi cha takriban miaka 5 bila kumshirikisha Diamond Platnumz mpaka pale alivyotaka kwenda kupima hii DNA. Zari the Boss Lady akaendelea kumtaka asije akafanya kitu cha namna hiyo. Je, unahisi kwamba mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady hajatoa majibu sahihi ya kwamba huyu mtoto ni mtoto wa nani. Na unahisi baada ya Diamond Platnumz kupata majibu haya ya DNA atafanya hatua gani? Kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu ambaye anaficha ukweli huu kwa kipindi cha muda mrefu. Na kwa upande mwingine tena unahisi kwamba Zari the Boss Lady kumficha Diamond Platnumz kuhusiana na huyu mtoto ni jambo sahihi? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.